Naitwa Dr. Elisha Osati, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, natoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini tumekuja Kisarawe hapa tangu juzi, tangu Jumatatu tumeanza kazi tulipopokea na mkuu wa mkoa, tukagawanyika katika wilaya mbalimbali za Pwani, lakini kwa Kisarawe ambao tumefika hapa tumeona wagonjwa mbalimbali na tunaendelea na camp kuona wagonjwa. Wagonjwa ambao tunaona wengi na wagonjwa ambao wana matatizo ya mambo ya ndani. Of course pia na wagonjwa wa kina mama, kwa upande wa kina mama, na wagonjwa wa upasuaji wachache ambao wanaendelea kufanyiwa upasuaji. Lakini kwa ujumla tunaona kuna magonjwa yasiyo kuambukiza yamekuwa mengi ambao tunaona kwa watu ambao umri umeenda kidogo. Tumeona magonjwa ya shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu, yani pressure imekuwa kubwa sana. Wagonjwa wanakuja wengi wana pressure, lakini pia tunaona wengine wana kisukari, wengine wana matatizo ya figo, lakini maambukizi pia tumeona machache. Kwa hiyo kwa hayo nadhani ya magonjwa ya kuambukiza yamekuwa ni mengi kidogo katika maeneo yetu. Kwa hiyo hii nadhani inaleta changamoto kubwa sana kwa magonjwa yasiyo kuambukiza, ambayo sasa inatakiwa sisi kama wataalam, lakini pamoja na jamii na wanahabari tuweze kutoa hii elimu ya magonjwa yasiyo kuambukiza ili angalau kuweza kupunguza watu kuja, kwa sababu mtu anapokuja tunampima, tunaangalia pressure yake ikoje, tunaangalia sukari yake ikoje. Kwa hiyo tunaona asilimia kubwa ya watu pressure ziko juu sana, lakini wengine tumeenda kufanyia vipimo kwa mfano vya moyo pale tunapofanya, tumeona pia mioyo yao pia imeanza kupata matatizo, kwa sababu wengine wamekuwa na pressure kwa muda mrefu lakini hawajajua. Na pressure usipojua kwa muda mrefu, maana yake inaendelea kuharibu viungo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na moyo, inaweza kuharibu figo, inaweza kuharibu macho, ambapo pia swala la macho tumeona pia kuna watu wengi wana matatizo ya macho, ambao nadhani wakati mwingine tutakapokuja, moja ya jambo ambalo tutashauri Wizara ya Afya ni kuhusu magonjwa ya macho, kwa sababu pia tumeona kuna watu wengi ambao wana macho. Kwa kwenye kambi yetu tunapokuja, nadhani pia ni muhimu sana tuwe na wagonjwa wa macho, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana matatizo ya macho ambao pia wanahitaji msaada.
Kipekee kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kutuletea timu hii ya madaktari wa Samia. Timu nzuri, timu kubwa ambayo pia imetoa fursa ya kipekee kabisa kwa wanakisarawe kuweza kupata huduma. Kama ambavyo tumeshuhudia, kumekuwa na mwamko mkubwa na wananchi wengi wamejitokeza ili kuweza kupata huduma. Na kwa kuangalia tu unaweza ukaona wakina mama wamekuwa wengi sana kwenye kujitokeza. Lakini pia huduma zimekuwa zikitolewa kwa wakati. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia, bado madaktari wapo kwenye wilaya yetu, lakini pia wana muda maalum kama ambavyo imeelekezwa. Kwa hiyo wananchi waendelee kutumia hii fursa waje. Lakini kwa yule ambaye atakosa, pia madaktari wetu bingwa wapo, wataendelea kutoa huduma kadri ambavyo inawezekana na kwa ubora ule ule. Madaktari wa Mama Samia wameletwa ili kuongeza nguvu katika kipindi maalum kuweza kuhudumia wananchi wengi zaidi kwa wakati mmoja. Lakini hii haimaanishi kwamba hatuna madaktari bingwa. Tunao wapo wa kutosha na wenye uwezo mkubwa tu wa kufanya majukumu yao kikamilifu. Kwa hiyo wale wananchi ambao watakuwa wamekosa fursa hii kwa namna moja ama nyingine, bado wana nafasi ya kuja kutumia madaktari bingwa walioko ambao tunao kwenye hospitali zetu. Lakini pia tayari tumepanga ratiba kwenda kwenye maeneo kadhaa. Kwa maana ukiangalia wilaya yetu imekuwa kidogo iko scattered. Kwa hiyo tumeona pia kuna uwezekano kwa wale walio mbali sana, maana sisi tunapakana mpaka na Morogoro. Sasa kwa wale walio mbali sana inawezekana kabisa kwamba mtu ameweza kuja, ameshindwa kuja kutokana na umbali uliopo. Kwa hiyo tayari tumepanga ratiba ambayo tutakuwa na hiyo outreach ya kwenda kuwapatia huduma wananchi katika maeneo kadhaa. Tutachagua hizo centers kwenye kata mbalimbali ambazo madaktari wetu watakwenda kule kwa kushirikiana na madaktari baadhi yao hawa watakwenda kule, watatoa huduma kwa wananchi na kazi iweze kuendelea, kwa sababu tunaamini kila kitu kinaanza na afya. Ukiwa na afya bora, basi kazi inaenda vizuri, na lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wote tunakuwa na afya bora ili tuweze kuchapa kazi kikamilifu.
Tulio wengi hatuna uwezo wa kulipa gharama za matibabu. Sasa tumeshukuru kwamba tuletewa gharama wahudumu hawa kutusaidia sisi watu wa chini kutokana na maisha yetu tulikuwa nayo maduni. Changamoto kubwa sana hasa ni kipato chetu kidogo, hatuwezi kumiliki kutoa gharama za Za matibabu katika hospitali kubwa.